Miradi ya maendeleo ya kipaumbele katika mwaka 2016/17 imegawanyika katika makundi manne. Kwanza ni viwanda vya kukuza uchumi na ujenzi wa msingi wa uchumi wa viwanda. Pili ni kufungamanisha maendeleo ya uchumi na rasilimali watu. Tatu, mazingira wezeshi kwa uendeshaji biashara na uwekezaji, na nne ni usimamizi wa utekelezaji wa mpango. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa viwanda vya kukuza uchumi na ujenzi wa msingi wa uchumi wa viwanda, miradi itakayotekelezwa ni pamoja na ifuatayo: mradi wa Magadi Soda Bonde la Engaruka Arusha, mradi wa kufufua kiwanda cha General Tyre Arusha, uendelezaji wa viwanda vidogo vya SIDO katika maeneo ya viwanda Industrial Parks Mwanza, Dar es Salaam, Mbeya na Morogoro. Mheshimiwa Naibu Spika, miradi itakayotekelezwa katika eneo la kufungamanisha maendeleo ya uchumi na rasilimali watu ni pamoja na ifuatayo: kuimarisha mifumo, majengo na miundombinu mingine katika shule za awali, msingi na sekondari, upanuzi na ujenzi wa vyuo vikuu, ukarabati, upanuzi na ujenzi wa vyuo vya ualimu, ukarabati na upanuzi wa ujenzi wa vyuo vya ufundi stadi, mradi wa kuboresha hospitali za rufaa, taasisi ya saratani Ocean Road na hospitali ya magonjwa ya kuambukiza Kibong'oto, na kuanzisha programu ya uzalishaji ajira na programu ya maendeleo ya ujuzi, lakini mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa mazingira wezeshi kwa uendeshaji biashara na uwekezaji, serikali itaendelea kutekeleza miradi iliyoanza kutekelezwa katika kipindi cha mpango wa kwanza wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano, ikiwa ni pamoja na miradi katika maeneo yafuatayo: nishati, ikiwemo mradi wa liquefied natural gas, kilimo cha mazao, mifugo, uvuvi, misitu, maji, miundombinu ya reli na barabara, hususan barabara ya Kidahwe Nyakanazi, barabara ya Masasi Newala Mtwara, barabara ya Mbinga Mbamba Bay na barabara ya Tabora Ipole Koga Mpanda, bandari hususan bandari ya Dar es Salaam, Bagamoyo, Mtwara, usafiri wa anga na usafiri wa majini na TEHAMA. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2016/17 serikali itaimarisha usimamizi wa utekelezaji wa mpango kwa lengo la kurekebisha mapungufu yaliyojitokeza katika utekelezaji wa mipango na programu mbalimbali za maendeleo. Dhamira ya serikali ni kuongeza kasi katika kutanzua vikwazo vya utekelezaji na kuimarisha usimamizi, ufuatiliaji na tathmini ya mpango kwa kurekebisha taratibu zitakazosaidia na kuongeza ufanisi wa utekelezaji.